Kazi anayoifanya kwetu sisi lakini na kwa Tanzania nzima. Pia nitumie nafasi hii kukupongeza Sheikh wetu wa mkoa kwa maono yako makubwa ambayo kwa kweli tunasema sijawahi kufikiria katika umri wangu huu na kufanya kazi zaidi ya miaka 25 sasa, sijawahi kuona makongamano au mikutano mikubwa inayokutanisha mashehe katika majimbo mbalimbali.
Ndio maana ukaitwa mrundiko. Kwa niaba ya wenzangu tumefurahi sana
Hivyo nakushukuru na nakupongeza kwa maono ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia.
shabaha ni kwenda kuhakiki uhai wa darasa katika maeneo yote.
Ni imani yetu kwamba yale Mwenyezi Mungu ambayo amekuonyesha uendelee kuyasimamia, na sisi ambao tunakusaidia ni kuhakikishie tutaendelea kutenda yale ambayo wewe unaona yanafaa kufanyika kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini na sisi wana Ilala kwa wilaya yetu ya Ilala.
Kuna wakati fulani hata tukienda katika maeneo mengine
Kongamano kama haya ambapo viongozi wanakaa kujadili lakini na mafundisho si kitu rahisi sana. Ni vitu ambavyo vinahitaji muda, vinahitaji gharama, vinahitaji wakati, lakini wewe hukujali, ukaona vyote hivyo unaweza ukavifanya.
wa halmashauri wilaya
Tunakushukuru sana shehe wetu wa mkoa kwa kazi kubwa, lakini napenda nikuhakikishie tunayo mashirikiano mazuri sana na shehe wetu na katibu wa ngazi ya wilaya. Yako mahusiano mazuri sana katika shughuli mbalimbali, lakini pia kwenye ngazi za kata, lakini na shughuli mbalimbali. Mashehe hawa, viongozi hawa walio mbele yako, tunayo mashirikiano mazuri sana, na hata wakati mwingine tunajisikia faraja tunapofanya ziara na wao wamekuwa wakijitokeza. Hivyo naomba nitamke mbele yako kwamba tunayo mahusiano mazuri sana na viongozi hawa walio mbele yako. Lakini pia kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya serikali, naomba nije mbele yako nikushukuru wewe na viongozi hao kwa kuendelea kuliombea dua taifa letu, kumwombea dua rais wetu na kumwendelea kumwombea. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mambo mengi, sio kwa sababu ni mtu yeye mwenyewe anapenda, lakini kwa sababu dua ambazo viongozi wenzake mnaendelea kumwombea. Hivyo tunawashukuruni sana sana kwa niaba ya serikali kwa namna ya kipekee mnavyoendelea kumwombea dua rais wetu, na tunaomba msichoke kuendelea kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Anafanya mambo makubwa sana. Ukiangalia na kufananisha marais karibia bara lote la Afrika, tazama ni marais gani ambao wamefanya kama yeye. Lakini njoo kwenye historia ya Tanzania, angalia ni viongozi wangapi wameweza kufanya makubwa ambayo wanayafanya. Kwa heshima kubwa, naomba niseme machache tu ambayo kuonyesha dua yenu mnayompa kwa taifa na kwa rais haiendi bure, inaenda pamoja na mafanikio. Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miaka mitatu tu na nusu amefanya mambo makubwa. Ukienda kwenye eneo la elimu msingi, kwenye wilaya yetu amejenga zaidi ya madarasa 437. Hayo ni madarasa 437. Katika haya madarasa 437, Mheshimiwa Rais ametujengea shule mpya 15. Shule mpya kabisa mpya 15 nje ya hayo madarasa 437. Lakini ameweza kujenga matundu ya vyoo zaidi ya 1600. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameweza kutengenezea madawati. Nakumbuka sheikh wetu wa mkoa na ndugu viongozi, tulikuwa tunachangishana madawati, na wakati mwingine tulikuwa tunawaambia mzazi alete mtoto unapomleta shule aje na madawati. Lakini Mheshimiwa Rais ametengenezea madawati zaidi ya 31,000 kwa shule za msingi. Hiyo yote inatokana na dua zenu, maombi yenu kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anampa nguvu, anampa maono, anampa upeo mkubwa wa kuwatumikia Watanzania.
Mkaitikia, kwa sababu sio eneo langu,
Ukienda kwenye elimu sekondari, ameweza kutupatia fedha zaidi ya bilioni 24 ambazo tumekwenda kujenga shule za ghorofa.
lakini vitu ambavyo tumeitana mara nyingi na tukaelezana.
Wengine ambao wanajua zile shule za ghorofa zinajengwa kwenye kata zenu, zaidi ya shule 8 za ghorofa. Shule moja ya ghorofa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 800. Zote hizi Mheshimiwa Rais ametupatia. Lakini pia mwaka huu ametupatia fedha za kujenga shule ya magorofa shule 10, na kila shule inajengwa kwa zaidi ya bilioni 1 na milioni 800. Unaona namna gani Mheshimiwa Rais ametusaidia.
Madarasa yaliyojengwa kwenye shule za sekondari ni zaidi ya madarasa 500 ambayo Mheshimiwa Rais amejenga kwenye wilaya yetu. Madawati ambayo ametupatia ni zaidi ya meza na viti 17,500. Ni namna gani Mheshimiwa Rais amefanya? Ni kwa sababu dua zenu na maombezi yenu. Ukienda kwenye vituo vya afya, ndugu viongozi, ametupatia fedha, tunaenda kukamilisha vituo vya afya. Ndugu zangu wale wa Majohe wanajua, Segerea wanajua, Kinyerezi wale wanajua, wale ndugu zangu wa Kivule mnajua, tunaenda kuikamilisha ile hospitali ya wilaya. Kwenye ile hospitali ya wilaya sasa tunavyoongea kuna zaidi ya bilioni 4. Tunaenda kukamilisha ile hospitali ya wilaya, lakini kama mnakumbuka pale kuna gorofa ilikuwa limejengwa, tulikuwa tumeanzisha pale, kinaenda kujengwa chuo ili watoto wetu waweze kusoma pale, na fedha Mheshimiwa Rais ameshatupatia. Ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Unaweza ukamfananisha na rais gani hapa Afrika? Huwezi ukamfananisha na rais yoyote katika bara la Afrika. Lakini pia ametupatia fedha, tunavyozungumza tunazo bilioni 15, tunakwenda kujenga hospitali za ngazi ya wilaya, hospitali tatu. Hospitali ya kwanza tunaenda kujenga pale Mnazi Mmoja. Mnajua pale Mnazi Mmoja idadi ya watu wanaokwenda kutibiwa pale Mnazi Mmoja kwa mwezi ni watu 186,000. Na wale watu ni sisi ambao tunakwenda kufanya biashara zetu wapi? Kule mjini. Wakati tunataka huduma tunaenda kupata huduma kwenye hospitali za serikali ambazo malipo yake ni bei ahueni. Sasa pale wanaokwenda kutibiwa ni hao. Lakini pia unaona kina mama wanaokwenda kutibiwa pale kwa mwezi ni zaidi ya 5,000 wanaokwenda pale kwa ajili ya kliniki au kwenda kwa ajili ya kujifungua ni zaidi ya kina mama 5,000. Hivyo tumeona ni umuhimu na Mheshimiwa Rais ametuletea fedha, tunaenda kujenga pale hospitali ya ngazi ya wilaya kwa sababu sasa pana kituo cha afya, lakini kinaenda kujengwa kingine Segerea, lakini kingine tunaenda kukijengea Pugu kwa sababu watu wengi wanatoka upande wa Pugu. Tunakwenda kuhakikisha tunakamilisha hospitali ya wilaya ya Kivule. Sasa hivi tunaona kama mmeona tunajenga fence, tunajenga ile mitaro, tunapitisha maeneo ya kutembelea, lakini pia yale majengo ambayo hayajakamilika tunaenda kukamilisha. Lakini pia pale Chanika tumeshapewa kibali. Chanika pale tunaenda kumalizia iwe hospitali ya ngazi ya wilaya, tunaenda kujenga maodi na nyingine tunaenda kujengea Pugu, ili jimbo hili la Ukonga ambalo lina wakazi, lina watu zaidi ya 900,000 tuwe tuna hospitali za uhakika za serikali. Hayo yote Mheshimiwa Rais ametupatia. Navyozungumza kuna kwenye akaunti ya Kivule kuna bilioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hizi tatu. Lakini pia ametupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko. Tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko zaidi kwenye akaunti kuna bilioni 24 ambayo tunakwenda kujenga masoko. Soko moja tunaenda kulijengea Chanika. Kama ndugu zangu nyewe wa Chanika mnajua pale iko changamoto ya soko pale. Lakini pia tunatambua ndugu zetu wa Kitunda, Kivule, huku kuna changamoto pia ya masoko. Tumekubaliana na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunaenda kutambua maeneo ambayo tutajenga masoko na tunakwenda kujenga stendi. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ametupatia mradi huu wa DMDP, hii barabara hii ya kwetu hapa ambayo ina kama kilomita 17.5, kwa maana hii barabara yote inaenda kuwekewa lami. Ziko kama kilomita 4 tayari zina lami, lakini kilomita 11 hazina lami. Tumeshapata fedha kwa ajili ya mradi wa DMDP, mkataba umeshasainiwa, wakandarasi wako kwenye mchakato ili kwa ajili ya kujenga DMDP ya awamu ya tatu. Lakini pia DMDP ambayo ni 70%, kuna kata zingine ambazo pia zinaenda kupata barabara. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo ameendelea kuzileta. Shehe wetu wa mkoa, nikupe tu mfano mmoja mdogo wa namna ambavyo huwezi kuona mafanikio. Ukienda Kinyerezi pale kuna kituo cha afya kimejengwa pale. Kile kituo cha afya kilikuwa kinapokea mama zetu waliokuwa wanakwenda pale kwa ajili ya kliniki 87.